Aniyatu mahalluha alqalbu, nia pahala pake ni moyoni, ndiyo pahala hapa mtu anakusudia kwenye moyo. Allati biha tasluhu al-a'malu, nia ni jambo ambalo kwa sababu ya jambo hilo ndo hutengenea amali zote. Watukbalu, na ukubaliwa, au turaddu, au zikarejeshwa amali kuwa hazitakiwi kwa sababu pamechafuka kwenye moyo, hakukusudiwa Mwenyezi Mungu tena. Na ibada yoyote ambayo hakukusudiwa Mwenyezi Mungu, Mwenyezi Mungu haikubali. Watabtulu, kwa hivyo ibada hiyo hubatilika, ikaharibika, ikawa fasid, mbovu. Qala sallallahu alayhi wasallam, amesema mjumba Mwenyezi Mungu sallallahu alayhi wasallam, innamal a'malu binniyati. Ili kuthibitisha hayo, anasema mtukufu wa daraja, hakika ya matendo ni kwa mnasaba wa nia aliyokusudia mtu. Wa innama, na kwa hakika si vingine, likulli mri'in, kwa kila mtu atalipwa matendo yake manawa, kwa mujibu wa makusudio alionayo moyoni. Ila akhir alhadith. Qala al-Imam Ibn al-Qayyim, akasema Imam Ibn al-Qayyim rahimahullah, anasema fa ashrafu ma fil insani, basi pahala palipokuwa patukufu zaidi kwa mwanadamu, qalbuhu, ni moyo wake. Fahuwa alalimu, moyo ndo mtambuzi, billah, ambao unamtambua Mwenyezi Mungu. Asai ilaihi, moyo ndo unaofanya pupa kukimbilia kwa Mwenyezi Mungu. Walmuhibbu lahu, na moyo ndio wenye kumpenda Mwenyezi Mungu. Wa huwa, na kwenye moyo, mahalul imani, ni pahala inapokaa imani. Imani haikai kwenye macho wala kwenye ulimi wala kwenye mikono. Imani pahala pake ni kwenye moyo. Wal urfani, na hapo ndio kwenye utambuzi wa kila jambo. Wa huwa, na hapo kwenye moyo, almukhatabu, ndipo pahala ambapo pakusemeshwa, almab'uthu ilaihi arrusulu, kwa wale wote ambao wamepelekewa ujumbe na Mwenyezi Mungu. Hapo ndipo pahala wanapozungumziwa na Mola wao, na wao mitume wanasema kuambia viumbe Mwenyezi Mungu kwa kutumia nafasi hiyo ya moyoni.